Viongozi wa upinzani wamejua kwamba William Ruto akiachwa tu akitekeleza mipango yake, basi 2027 yeye atakuwa hana mpinzani. Ndio maana wanamtatiza. Kwa hivyo tunajua hizi ni hila za kisiasa, na tunawaambia kwamba wasitishe maandamano, wasituletee vita, wasituharibie biashara, wasiharibu amani. Manake mahali ambako hakuna amani hakuna kitu kinaweza kuendelea. Kwa hivyo ni ombi langu, vijana wa Kenya, msitoke kwenda kwa maandamano. Tumpe rais wetu muda atendee kazi wa Kenya. Hatuwezi tukawa na wiki inaanza Jumatatu iishe Jumanne, alafu siku zote zingine zilizobaki ni maandamano. Tumeona gharama ya maandamano juzi tu, Jumatano ya wiki iliyopita, siku moja tu, ile hasara ambayo ilipatikana, hasara ya shilingi milioni 705 baada ya ile barabara ya Mlolongo kuharibiwa. Sasa kama tutakuwa tunaandamana siku tatu, tujiulize tutakuwa tunaenda wapi? Kwa hivyo lengo hapa si maandamano, lengo ni kutafuta umaarufu wa kisiasa na kuingia madarakani. Upande wa upinzani walienda kotini na sheria ya fedha ya mwaka 2023 ikasitishwa. Kwa hivyo hata zile kodi ambazo ziko katika sheria ile hazijaanza kukusanywa. Ni vipi tunaona maandamano? Haiwezekani kwamba Rais William Ruto hajui anachofanya.
Na tumekuwa tukiangalia hii hali ya Kenya vile inavyoendelea, hali inakuwa si nzuri. Kwa mambo ya maandamano ambayo imekuwa siku tatu nzima, kuanzia kesho mpaka siku ya Ijumaa. Siku moja pekee tulikuwa tunalia Kenya nzima. Sasa mmeweka siku tatu mfululizo. That means watoto haendi shule. That means hali ya uchumi itazidi kudorora Kenya, biashara zitafungwa, na sisi wenyewe tayari hali yetu si nzuri, hatuna pesa. Ni vizuri naomba wale watu ambao wanajua wanajali Kenya na hataki iende pale pabaya, wasitishe hii maandamano, watu wazungumze kama watu ambao wanajali Kenya yao. Hatuna nchi nyingine ya kwenda ndugu zangu, nchi ndio yetu peke yetu. Tukiharibu maneno hapa tumeshaenda kabisa na tutaumia zaidi. Kwa hivyo namuomba tafadhali, ikiwa itawezekana tuache. Article 37 inatupatia ruhusa tuandamane, hatukatai. Lakini swali kubwa, toka nikae hapa Kenya sijawahi kuona maandamano ya amani. Hakuna. Kila maandamano ni ya vita. Maandamano ambayo mtu anaandamana anachukua mawe anarusha kwa polisi, mpaka polisi anakimbia na kona bunduki. Mtu akona bunduki anakutoka wewe. Akiamua kubadilisha njia ageuke, sasa kumaliza. Mwisho unaweza kulaumu polisi wanaua watu, polisi wanaua watu. Na ukweli ni kwamba hata wale ambao wanaandamana wengine wakaona bunduki zao ziko chini ya maji hatuzijui. Kwa hivyo wale wanaua hawa watu, uchunguzi ufanywe tujue ni wakina nani wanaua hawa watu. Lakini mimi langu ni kwamba maandamano yasitishwe, mvua inanyesha vizuri, watu warudi shamba, tufanye kazi yetu ya shamba, tuzalishe kilimo mahindi yetu, watu wakule chakula yao vizuri bila shida yote.
So tunawaomba hasa hapa Kilifi. Kilifi ni mji wa kitaifa na tumeona heshima kwa gavana wetu. Gavana hajaingia barabarani. Tunamwomba Madzayo na kile kikosi chake, wachaneni na mambo ya maandamano. Mumeharibu biashara juzi na hatutaki biashara za Kilifi ziharibike. Kunao tayari wawekezaji ambao wameanza kukuja. Tuliona juzi wawekezaji ambao wanataka kujenga chuo cha talent kule Mariakani. Tumeona wawekezaji ambao wanataka kujenga viwanda kule Mwanamwinga. Hao ni wawekezaji ambao watakapojenga vijana wetu watapata ajira. Lakini kama kila siku tutakuwa tukiandamana, vijana wetu watakapoisha kuuliwa barabarani, kina nani watafanya kazi? Na kama wameamua kufanya maandamano, wacha tuone watoto wao na familia zao wakiwa mstari wa mbele, alafu wale vijana hustlers waweze kufuata. Na kile ambacho tungependa kuzidi kuwasisitiza pia, tunaomba waangalie majukumu yao kikatiba, wafanyie kazi wananchi ambao waliwachagua, kwa sababu hilo ndio jukumu ambalo lilifanya wakapelekwa kule bungeni. Asanteni.
Tuweze kuzingatia jambo ambalo linaitwa amani. Wakati wote mahali ambapo hakuna amani, hakuna maendeleo. Hatuwezi pata maendeleo mahali ambapo kuna vita.
Peace ikiharibika kidogo, kurudi katika vilivyokuwa inakuwa ngumu. Kwa hivyo, ningeomba viongozi wenzangu, wale ambao walichaguliwa kwenye viti na sisi ambao hatupata bahati ya kupata vile viti, tuweni kitu kimoja na tuzingatie amani, na tuweze kuambia watu wetu, supporters wetu, kuwa amani ni muhimu, na hiyo peke yake ndio itafanya nchi yetu ama kaunti yetu ya Kilifi iweze kuendelea. Kama sivyo, basi tutaendelea kuumia na tutaendelea kudhulumika.